Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Shane Rashidi Makayula ngaenda. Kwanza huu mchezo wa leo, la kwanza sijapenda uwanja. La pili kama refa ile sio offside bwana. Offside gani? Hizi mimi naona hizi mambo ya political hizi. Kwa sababu yani mambo yanayoleta hapa design kama fulani wa kimataifa tusifanyaje? Tusichukue tena. Alafu sisi wa kimataifa, wajue sisi kwamba kimataifa hatuwezi kucheza nanili mchezo kama huu, uwanja kama huu. Yani hata nashindwa kuongelea hiki kitu yani kwa sababu inatuuma. Au naongopa jamani, naongopa.
Naitwa Nadra. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, lakini kilichoniuma ni goli kufungwa kuambiwa ni offside. Ila nawashauri mashabiki wenzangu cha kumshukuru Mungu kwa sababu tumedraw wote, lakini light tungefungwa tusingekubali kwa mashabiki. Lakini najua mashabiki wenzangu Lozi na wauma pamoja na viongozi, ila tunatakia wachezaji wetu kila laheri. Tutaendelea kujirekebisha, ila kwa msimu huu kwanza haitakiwi watupangie uwanja wa kucheza, inatakiwa klabu ndio itafute uwanja, ijipangie uwanja, sio watupangie wao kama leo tucheze wapi. Haiwezekani. Tunachowashauri kwa uwanja huu wataendelea kucheza wenyewe kuanzia leo mwanzo mwisho, hatutokuja kucheza uwanja huu tena wa Azam. Asante sana, nashukuru. Ujumbe wafikie ndugu zangu walipo wa Dar es Salaam Yanga Afrikani pamoja na viongozi wangu.
Mimi naitwa Bomeza, Juma Bomeza. Naona kama hivyo ndugu yangu wamebebwa hao jamaa. Lakini ndio hivyo tu. Sisi Yanga tunabaniwa sana sasa hivi. Naona bwana, lakini poa tu, hamna noma wala nini. Lakini sisi tunabaniwa. Hii mechi goli lilikuwa letu la halali kabisa, lakini wametukatalia. Lakini poa. Au sio? Kama watu wameshapangiwa ubingwa sawa, hatuna noma, sisi tunakausha tu, lakini wao wamepangiwa. Hii ni mipango tushajua. Au sio bwana? Lakini hamna noma, sisi tunaenda mbele hivi. Sisi ndio Yanga Afrika, sisi ndio mabingwa watatu mara tatu mfululizo. Sisi tutapigana mpaka tutachukua ubingwa wetu, hamna tatizo lolote.
Basi asante sana.
Haya.